Elari, lari, lari, lari. Chini ya jua pana mambo mengi sana, joto na hewa, mwezi na jua, nyota yagawe, mwanga na giza, usiku mchana pia, uchungu, furaha, mawazo, kulia na kucheka. Unaweza pata na kukosa, kweli yote yanawezekana. Unaweza shindwa na kuweza, hayo yote ni mafunzo. Unaweza panda na kushuka, liokuhana enyigirizo yagawe.
Nimekwambiaje? Vyumba vipo kule mta mrefu vipo na kule kwenye National Housing vipo. Cha 40,000 kipo, lakini choo cha nje mwenyewe anachukua kodi ya mwaka. Sawa. Wewe zungumza naye ukiwa tayari tuonane. Haya.
Njoo.
Nini?
Njoo. Unamwona mdada anayepita hapo nje?
Sasa usiamini wewe anakokaa nimempangisha mimi.
Sasa nisikilize.
Eh.
Huyu dada mgonjwa, anakunywa dawa, mwathirika huyo ana ukimwi. Kila mtu anajua hapa mtaani.
Wewe.
Ana ukimwi.
Nani kakwambia maneno hayo wewe nani?
Mtaa mzima wanajua kama anakunywa dawa. Yaani kila mtu anajua. Watu watakunyima ugali, hawakunyimi maneno.
Maneno hayo wewe, maneno hayo wewe, maneno unayatupa wewe. Maneno unayatupa hayo. Lakini hata hivyo inaweza kawa ni maneno tu ya watu, asikutishi wala nini.
Mimi. Sasa mimi maneno asinitishe vipi?
Ni maneno tu. Maneno.
Naenda dukani. Usitoke mpaka nije.
Haya.
Chumba ni chafu yani hadi makabati unaweka nje. Kuna tatizo gani? Au niuze tu mimi? Niuze niwe ho. Basi niuze niende vacation.
Oh.
Ah, Makola.
Karibu.
Alafu Makola, kwa nini hutaki kuoa? Eh? Unajua wewe ndo unanichakazia hii nyumba eh? Yes. Yes. Ndio.
Kivipi?
Kivipi tena? Unajifanya kama hujui. Unajitoa ufahamu. Makola, mimi ukupangishie nyumba wewe mwenyewe, lakini ninavyoona kila siku hapa ni movement, unavusha kila siku. Yaani huna likizo, unavusha tu. Mara leo unaleta mshangazi, kesho unaleta mnene, kesho kutwa unaleta mwembamba, kesho kutwa unaleta masingomaza, wanapishana. Nakwambia kama hii nyumba ingekuwa ina macho, ingejionea mengi sana.
Unajua mzee, ukiwa unazungumza hivyo unakuwa unakosea. Usisikilize maneno ya watu.
Eh?
Na majungu tu ndio yanamchangia.
Majungu.
Lolote.
Okay. Wewe ni mhuni. Nirudie tu, wewe ni mhuni. Sijui nimetoka wapi kupangisha wahuni. Wenzako wako wapi? Wewe Jojo, Kevi, wewe.
Jojo si huyo hapa.
Ah, yuko hapa. Ah, okay. Macho kidogo.
Kila siku vikao tu nyumba, kila siku vikao bwana.
Nimwambia njooni hapa vikao tutafanya, hii ni nyumba yangu. Kama mnataka hamtaki kuwa na vikao, nendeni kwa mama yenu huko. Umesikia bana, nimewaita hapa tufanye. Wewe una ugonjwa gani? Unakoa, nazungumza unakoa kwenye meeting. Are you normal? Unataka kuniambukiza nini? Nimekwambia kama unataka kukoa jenga kwako, ukakoole kwenye nyumba yako. Huwezi ukakoa kwenye nyumba yangu. Na ukikoa tena koko nakupa notes.
Sasa hii imeingiaje hapa sasa?
Eti nisikilizeni, nimewaita hapa tufanye meeting. Nyumba yangu mimi inazidi kuchakaa. Hii nyumba ni chafu na sijui tunaelekea wapi. Kama nyinyi mko hapa, I don't know.
Hii nyumba yenyewe kwanza kuna vitu haviko sawa. Sasa ukisema unaanza kuitunza, maana yake unaitunza na madhaifu yake, si ndio?
Kweli kabisa jamani.
Uko sahihi.
Mwenye nyumba huyu kaongea pointi sana. Kaongea pointi sana. Hii nyumba unavyoiona hii, hata usafishe namna gani, hata ufanye nini, hii nyumba bado haivutii. Haina mvuto kabisa, haipendezi. Umeongea pointi ndugu yangu.
Mimi bwana, lazima niseme tu kweli. Kwanza hii nyumba we rekebisha miundombinu. Tengeneza vyoo kule, vyoo vimejaa chooni kule bwana. Sema chaidi nyinyi mnaona?
Kabisa kweli.
Kule yani ukienda kule tafalani vyumba vyenyewe vidogo. Umeona bwana, ukilala ndani mjoto kama sijui uko wapi. Lakini sasa baba, tengeneza, rekebisha miundombinu, alafu mimi naona ongeza koti.
Yes. Yupo sahihi. Ni kweli. Yupo sahihi.
Ni kweli kabisa.
We Amina, Amina, nisubiri hapo. Ah, samahani, kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu nini?
Hivi haya maneno yanayosemwa kwamba eti wewe umeathirika na ukimwi,
Kwani tatizo nini?
Yaani nataka nijue tu kwamba kweli, ili kama kweli nianze kutumia dozi.
Kwanza kabisa mimi nilijua nalijua hilo. Lakini kujua afya yako ni muhimu, sio mpaka wewe umetembea na mimi.
Mimi najijua na afya yangu naijua. Mimi ni wa mavumbi na kwenye mavumbi nisharudi.
Jamani, kwani hapa mtaani si kila mtu anazungumzia hilo? Mimi nilijua na wewe unajua.
Amina, mimi nina mke, mimi nategemewa, ni baba wa familia. We ulioni hilo? We ulioni?
Wewe uliniambia una mke baada ya kutembea na mimi, na kama ningejua nisingekuwa tayari kuchezewa.
Ila wewe uko tayari kuniua mimi?
Jamani, kwani kutembea na mwathirika ndio kuambukizwa? Mimi natumia dozi vizuri na naijali sana afya yangu.
Kwa hiyo Amina, wewe unanishawishi mimi, yaani unakuwa kama unanisha. Nenda, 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 nenda. Ah, kumbe umerudi. Uko muda mrefu hapa?
Nipo muda mrefu hapa, vipi?
Unaosha vyombo? Haujasikia chochote?
Nataka kusikia.
Ah, basi ni mazungumzo tu. Kuna watu magaidi, kuna watu magaidi, kuna watu wana roho mbaya.
Sawa, umeongea lakini kuna kejeli unazitoa, umechangia mada lakini kuna kejeli unazitoa. Joto, nunua feni, weka mwisho. Swala la vyoo kujaa hapa, kila mtu anakula anashiba na kila mtu anajisaidia. Lakini swala la kurekebisha nyumba nimelipokea na nitalifanyia kazi. Hilo halina shida.
Na ukifanya hivyo mzee wangu, ukituboreshea mazingira, hiyo itakusaidia wewe kupata fidia.
Sawa. Au Maganga unasemaje?
Ah, nyie endeleeni tu bwana, maana mimi nikichangia neno hapa nitaonekana mimi mtata tu.
Kwa nini tena?
Hii nyumba lazima ifanyiwe repair jamani. Izibwe matundu, ifanyiwe usafi, marekebisho, rangi, nini kila kitu. Au mnasemaje ndugu zangu?
Sasa.
Au utaongeza tu kodi.
Sawa, nimewaelewa. Nani Jojo, hivi unanichanganya. Unajua jina lako ni nani halisi? Maana jina la kwenye mkataba nimelisahau, unanichanganya.
Joyce.
Joyce. Sasa ili Jojo limetoka wapi? Unajua ukisema Jojo, sisi kama watu wazima tunajua labda ni mtoto anataka kujisaidia, anataka mama, nataka Jojo.
Faza bwana.
Sasa ukisema sisi tutaje Jojo inaonekana kama mtu mzima, mimi nataka kujisaidia bana.
Hizo ni swaga tu mzee.
Swaga eh? Sasa Jojo na wewe hatujamalizana, sijui una mpango gani na kodi.
Ah, mzee jamani, sasa ndio unaongea mbele ya watu unataka kuniaibisha sasa.
Ah, okay. Nani? Basi mimi nafikiri nyewe tumeshamalizana. Ya, na tumeshamalizana. Nafikiri mngeenda sasa. Sasa mngeendelea. Kikao mmeshajua nitafanyia marekebisho, muende.
Nendeni.
Nenda, nenda mwana kwenda.
Alabati nyumba.
Nenda wewe. Sasa nani Jojo? Unajua mimi na wewe bado hatujamalizana. Pesa yangu ya kodi bado hujanimalizia.
Mi nafikiri tupate muda tukae chini tuongee, tujue tunafanyaje. Faza, wewe unaonaje?
Jojo, mimi nafikiri nikwambie jinsi unavyonifikiria na kuniona hivyo, mimi siko hivyo. Mimi sio wazee wa hovyo kama unaowajua, unanielewa? Mimi mjini nimekuja kutafuta hela, ninachohitaji ni pesa yangu, si umenielewa?
Yaani Faza bwana, naona kama unielewi. Eh?
Ndio.
Tutaongea sawa?
Eh?
Tutaongea.